Kwenye vyuo vikuu tumeanzisha utaratibu wa mikopo. Sasa hapa nitaka kusema mageuzi machache sana kwenye elimu ya juu. Mnafahamu miaka mingi iliyopita maisha ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini yamekuwa ni maisha ya maandamano, maisha ya kugoma, hela zimechelewa, mikopo sijui imekatwa, mara kuna maeneo mengine watu wameshafika shule, mikopo hakuna. Sasa nataka kuwapa takwimu za uwekezaji ambao serikali imewekeza kwenye eneo la wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu. Mtafahamu miaka miwili mitatu iliyopita wanafunzi wanaopata mikopo walikuwa chini ya 100,000 kwa mwaka, lakini katika miaka hii miwili tumeongeza bajeti na tumeongeza idadi ya wanafunzi. Kwa mfano mwaka uliopita ambao ni mwaka huu tuseme kuanzia mpaka Julai, wanafunzi waliofadhiliwa walikuwa 100, walikuwa 122,000 na zilitengwa bilioni 427. Lakini mwaka ujao wa fedha ambao tumeuanza tuseme ni mwaka wa kitaaluma ujao utakao vyuo vitafunguliwa mwezi wa 9 wa 10, tunakwenda tumeongeza idadi ya wanafunzi watakaofadhiliwa kwa mwaka huu tulioanza, lakini kwa mwaka ujao wa kielimu kuanzia mwezi huu wa 9 na wa 10 wakifungua vyuo, tunakwenda kudhamini wanafunzi 124,000 kutoka wanafunzi 122,000. Kwa hiyo kuna ongezeko la takriban wanafunzi 2,000 na zaidi. Lakini nilikuwa nasema moja ya mageuzi makubwa serikali imeyafanya kwenye elimu ya juu ni kuwafanya vijana wawe na utulivu, wasome, watulie, waje kuwa wataalamu wa kuisaidia nchi hii siku zijazo. Kwa hiyo kwa sasa tunachokifanya ni kwamba fedha za wanafunzi zinawaishwa vyuoni na fedha za wanafunzi zinawaishwa kutoka hazina. Kwa hiyo kwa sasa labda wanafunzi wagome au waandamane kwa swala jingine. Swala la mikopo tunalimaliza mapema kabisa, na nitoe tu taarifa hivi ninavyozungumza, serikali imekwisha toa fedha za mikopo kwa siku 60 za mwanzo za muhula ujao wa kitaaluma katika vyuo vikuu. Fedha hizi zimekwisha toka. Mchakato wa kupata wanafunzi wanaofadhiliwa ukikamilika tu zinasambazwa kwenye vyuo vyao. Kwa hiyo kabla hawajaripoti vyuoni mwezi ujao, fedha zao zitakuwa zimekwenda katika vyuo walivyopangiwa. Kwa hiyo haya ni mageuzi makubwa, si tu ya kuongeza ufadhili katika elimu na elimu ya juu, lakini tumefanya mageuzi ya kihistoria ya kuondoa migogoro ya miaka mingi sana ya wanafunzi kufika vyuoni wanateseka, fedha zao hazipo, zimechelewa. Kwa hiyo nimesisitiza kama nilivyosema, tumeshatoa hela, ziko zinasubiri wapangiwe vyuo. Fedha za siku 60 za kwanza zipo zinasubiri wanafunzi watakaopangiwa vyuo na kiwango cha mikopo wapelekewe vyuoni. Kwa hili tatizo tumelimaliza. Ninaposema serikali yenu ipo kazini, ipo kazini kweli.